Bebi, wewe imekuwaje? Nani amekuachilia? Imekuwaje ukaachiwa leo? Eh? Kuna mtu alikuwa huku ndani, ni mjomba wangu, alikuwa huku ndani, ameenda wapi? Ina maana umemfukuza mjomba wangu eh? Chris, usiniambie umemfukuza mjomba wangu, manake sikuelewi. Na hilo jicho ambalo unanitizama nalo sio jicho la wema kabisa. Ni nini kimetokea? Mjomba wangu yuko wapi? Chris, mbona umeachiliwa? Imekuwaje? Umeonga hela mbadala nilikuambia unipatie niweze kupata hela za matumizi, lakini umeenda umeonga, si ndio? Ili uweze kuachiwa ufanye makosa mengine zaidi.
Maua, unaweza ukanyamaza eh? Maua, mimi ni mwanaume. Unaleta mwanaume ndani ya nyumba yangu alafu unaniambia mjomba wako? Hivi Maua, una akili timamu? Unaanza kujibaranguza oh. Mjomba wako atakuja kulala kwenye kitanda chetu? Maua, sikiliza nikwambie, kama nilipokutoa ulishindwa kuniheshimu kama mume wako ambaye alikusitiri kutokana na yale yote ambayo ulikuwa unapitia. Kuanzia sasa tambua Chris sio mume wako, na na uhuru wa kufanya jambo lolote lile ambalo nalitaka, hata kama ni kuoa sasa hivi. Kwa hiyo ni kuombe kitu kimoja tu, kwa upole na unyenyekevu mkubwa, ubebe kila kilichokuwa chako, kila kilichokuwa chako, uende kabla sijaharibu sura yako nikarudishwa gerezani.
Chris, unamwita mjomba wangu mpenzi wangu? Unawezaje hiyo? Unaona unafanya kitu kizuri? Hayo ni makosa. Chris, uliniacha hapa nyumbani sina hata shilingi 100 kwa makosa ambayo uliyafanya zamani, ubakaji. Halafu leo hii unaanza kunifukuza, niende wapi? Chris, sina mahali pa kwenda. Na kama hayo ndo maisha ambayo umeamua, tutaonyeshana umwamba. Nimesema sina mahali pa kwenda, na usinipangie niende wapi. Niliishi na wewe miaka yote hiyo, japo tulikuwa hatujaoana kwa ndoa ya kanisani, lakini bado nina haki kama mke wako na mama watoto wako. Kama unataka niondoke katika hii nyumba, tugawane kila kilichokuwa ndani, ndipo nitaondoka, la sivyo utaniulia humo ndani.
Maua, umesema tugawane. Mke wangu, lini ulisimama kama mke wangu? Hata mara moja ulishawahi kujali kitu ambacho najali mimi? Nimefungwa. Siku uliokuja mahakamani ni siku uliokuja kudai pesa. Kama mimi nazalisha pesa jela, uliwahi kufikiria ninapitia changamoto gani? Nani aliniponza nikabaka? Eh? Mke wangu hunijali. Unasafiri unakaa mahali hata miezi 6, miezi 10, eh? Eti mke wa mtu. Hivi Maua, wewe ulinipenda kweli ama ulipenda kazi yangu na pesa zangu ambazo nilikuwa nazo? Sasa Maua, wewe uondoke, usiondoke huku ndani. Mimi ni mwanaume, najua nini cha kufanya. Endelea kukaa ukinyosha miguu vizuri, kilio kiko barabarani, muda sio mrefu tabaki una. Hivi we mtoto, unajua huna adabu hata kidogo. Unapitaje nyumba ya baba yako? Yaani unapita hivyo tu, hata kumsalimia haukuniona hapa nje. Josephine, wewe si mwanangu, nilikulea hivyo mimi, ama ni dada yako sasa hivi ameanza kukuotesha pembe ukamsahau baba yako? Umeanza kuwa na tabia za kiajabu ajabu, si ndio? Hivyo unajua nitakukata makofi. Unapita kama unapita chooni, yaani unapita mbali kama sasa umeona nyoka, umetupa rungu, unataka kumuua nyoka. Josephine, hivi unajua wewe ni mtoto mdogo sana, mdogo sana, bado unanuka maziwa, bado upaswi kufanya hayo ambayo unayafanya. Na kama ni ule dada yako mcharuko anakufundisha hayo, utapotea na utapoteza baba. Na siku ulioamua kunyanyua hizo tendegu zako ukatoka huku nyumbani, ndio siku ambayo ulipoteza baba yako halisi. Na ndio maana maisha yako yanaonekana huna furaha hata katika uso wako. Umesikia wewe?
Baba yangu? La, sijamuona. Mimi sina baba.
Baba yangu alitufukuza kitambo kirefu na alikataa kuweza kutuhudumia. Kwa hiyo sikumbuki kama mimi nimekuwa na baba. Wewe unamjua kwani? Mimi nakumbuka nina dada anaitwa Jessica na nina aunt anaitwa Chantel ambaye alitusaidia na akanisomesha. Na baba yangu mimi ni mzee Grayson, pamoja na bibi yangu ndio mama yangu. Hao wengine mimi siwajui. Ulipotukataa ndipo siku ambapo ulinifanya nikusahau. Nikakusahau zile adhabu zote ulizokuwa unanipa. Yawezekana labda sikuwa ni mtoto wako, na ndio maana ulikuwa unanitendea yale. Unakubali kabisa nisisome, nifanye kazi za nyumbani kwa sababu nitaolewa. Haya,
Hivi Joseph, hayo maswali unanijibu mimi? Ni mimi unaniambia hivyo vitu? Unajua watu nimevurugikwa na nitakutandika. Umesahau sasa eh? Unafikiri kwa sababu umekuwa mkubwa mkubwa ndo nitaogopa kukutandika? Sikiliza nikwambie wewe mtoto eh? Ulitaka nifanye nini? Mkaja mkaninyang'anya nyumba, mnamzalilisha baba ye. Nasubiri siku nimuone huyo dada yako kiperenge ambaye ana kichwa kama ubutu, kama mshale ambao umepoteza makali yake, eti akaja akaninyang'anya nyumba. Hivi dada yako ana akili timamu? Niliwasahau. Mnataka niwakumbuke kwa kitu gani? Ulivyoondoka hapa nyumbani ulikumbuka kama kuna baba ambaye umemwacha hapa nyumbani? Si uliamua kuondoka mwenyewe ukajidai wewe unaweza ukajilipia shule, ikaweje? Mkaenda mkaomba msamaha. Sikiliza nikwambie we mtoto, tena upite mbali hivyo hivyo.
kwanza nashangaa ni kitu gani ambacho nakitoa hapa. Mimi sielewi. Mimi nilikuwa napita na njia. Sikujua kama baba wa jirani amesimama nje. Sasa wewe mwenyewe umeniita, unaniuliza maswali, unanigombeza mwenyewe. Unategemea nikujibu nini? Eh? Kama ungekuwa na upendo na sisi, usingetufukuza tulale nje. Ulitufukuza kwa sababu hujatupenda. Na kuna mtu mwingine ambaye ulikuwa unampenda zaidi yetu. Ulikuwa unampenda mke wako. Happy. Akawa ananitesa, hanipi chakula na wala huna la kuongea. Baba, ulitegemea nifanye nini? Ulikuwa baba jina, sio baba wa kweli. Babu yangu ana uchungu kuliko hata wewe ambavyo uko nao. Na inaonekana wewe hukutupenda kabisa. Wacha mimi niende. Dada yangu ananisubiri, mlezi wangu.
Ningejua kijana wangu anaumwa namna hii, ningempata nafasi ya kuwa naye karibu. Jamani, ningejua kijana wangu anaumwa namna hii, ningempata nafasi ya kuwa naye karibu. Larry wangu, kwa nini hujawahi kuniambia kama Larry wangu ni mgonjwa kiasi hiki? Ningemweka hata karibu. Angalia mtoto wangu sasa, hebu angalia namna alivyozidiwa, hata hawezi kuniona mama yake, akajua mama yake sasa nimekuja kumsalimia. Nikiangalia kwa upande wangu, watu wote ambao nilikuwa nawategemea wamenipiga mkono, wamenipiga mkono jamani. Huko hospitali nitafanyaje? Nikuulize, huko kwenye kampuni ya mwanangu kuna pesa zilizosalia za kuweza kumtibu? Kwa sababu naona kwa haya matibabu ni gharama sana, na mimi kama mama yake sina kitu chochote ambacho, wala hata kiwanja sina cha kuweza kuuza. Labda niuze ile nyumba yangu niweze kumtibu mwanangu. Mama, tulia. Naelewa namna gani ambavyo unampenda Larry. Wacha nikwambie, mambo yote yataisha. Larry atapona na atarudi nyumbani salama. Siwezi kumwacha Larry akateseka kiasi hicho. Mimi nitalipa bills zote, hata kama nitaingia kwenye kampuni ya mama yangu nikachukua pesa na kulipa, lakini Larry atapona. Niko tayari kuweza kumtolea Larry figo, kwa sababu Larry ni mume wangu na alinipenda kwa dhati. Hakuna sehemu hata moja Larry amewahi kunisimanga wala kuninyanyasa, hata kama angekuwa ni rafiki yangu. Larry ana upendo mkubwa sana, kwa hiyo singeweza kumwacha akafa. Mama, unachotakiwa kwa sasa ni kumwombea na sio kukaa na kulia, kwa sababu hata ukilia bado tutakuwa hatujamponya. Tuombe Mungu hiyo presha ishuke, aweze kupandikiziwa hiyo figo. Mama, Ulikuwa mkali sana kwa Larry.
Nakubaliana na wewe mama. Nisamehe kwa yale yote ambayo nilikuwa nayafanya. Nisamehe kwa kichwa kigumu ambacho nilikuwa nacho. Nisamehe mama kwa matusi ambayo nilikupatia. Nilijua ni mkwe mbaya. Nilijua ni mtu ambaye amekuja kwenye familia yangu kwa ajili ya kuchukua mali za mwanangu. Sikujua ni mtu ambaye anamtakia mwanangu maisha mema yenye furaha na afya tele. Kama ningelijua hili, labda ningerekebisha sehemu. Wale wote ambao nimewategemea leo hii hawako pamoja na mimi. Sikiliza nikuambie Andrea, tunaweza huko nyuma tukawa hatujawahi kuwa na mahusiano mazuri, lakini sasa hivi nakuhakikishia nitakuwa mama bora kwako, na nakuhakikishia sitofanya lolote baya tena juu yako, na sitoruhusu mtu yoyote akuguse. Nisamehe binti yangu, nisamehe.
Hata kabla hujaomba msamaha mama, tayari nilikuwa nimesha kusamehe. Kikubwa sasa hivi ni mume wangu apone. Mama, tofauti zetu zilishamalizika kitambo. Unajua mzazi huwezi kumkasirikia kwa muda mrefu, na ndio maana niliamua kuachana na hilo na kuendelea na maisha mengine. Mama, najua kwamba unampenda kijana wako, lakini tambua mimi na Larry ni mke na mume. Mimi mama, sikukatazi upendo wako kwa mwanao muda na wakati wowote, lakini mama, nalilia nafasi yangu kidogo tu kwa mume wangu. Mama, nipatie nafasi kwa Larry na kuhakikishia kutakuwa kuna kilio, kutakuwa kuna furaha na mafanikio tele.
Yaani wengu chiro tete kuwanga. Umekuja na lini? Siku zote ndo leo umeona uje umsalimie mamako mdogo, si ndio? Ina maana mimi kukaa huku gerezani ndo mmenitupa, mmeona huku jela ndo nyumbani kwangu, si ndio? Sikiliza nikwambia wewe, usiku usisahau aliyekuleta mjini ni mimi hapa. Kama sikuwa mjini ungekuja kumtembelea bibi yako ama yule shangazi yako ambaye ana kichwa kama kipolimbo kilichokata mkia. Eh? Hivi Rebeka, nikuulize, hata una chembe ya uchungu na mimi mamako mdogo, hata siku moja hujawahi kukaa ukaniwaza ukasema mama mdogo yuko kule gerezani anateseka. Eh? Wewe unakaa na matajiri, umeshindwa hata kuambia hao matajiri mama mdogo anateseka, waje wamtoe. Nikuulize tu, hivi unajua damu ambayo inatembea katika mifupa yako ni sawa sawa na damu ambayo inatembea katika mifupa yangu? Unajua kama mimi ni takataka na wewe ni takataka? Hivi Rebeka, unalijua hilo? Nikuulize, na huyo mama yako mwenye kichwa kikubwa utasema kiwanja cha kuruka danadana, amekimbilia huko kijijini, utasema yeye ni nyani ama ngayaya ama komba, eh? Hata kuja kuniangalia mdogo wake akasema kwamba huyu mdogo wangu huko anaendeleaje? Yeye ni kujidai yuko bize, yuko bize, si ndio? Ngoja nitoke hapa na msinijue. Yaani wewe tena, wewe ungetakiwa uje na miguu ukiwa unatembea tambaa, ukiwa unasema mama mdogo nakushukuru kwa kunileta mjini, kwa sababu afadhali hata unajipaka mafuta sasa hivi. Ulikuwa umezoea kujipaka mafuta ya ng'ombe, unanuka king'ombe ng'ombe kila wakati, eh? Sasa hivi umejua kung'aa na kubadilisha nguo na kutembeza hivyo vitako ambavyo ni vidogo, utasema vitunda vya ubuyu. Sasa hivi ndo unajiona kwamba wewe unaweza ukasimama huku mjini peke yako. Ha, mama mdogo, na wewe hujaachaga tu makasiriko. Sasa mama mdogo, si ushukuru mimi nimekuja hapa jela. Unafikiri mimi napenda kuja hapa jela? Nikaja ni mama mdogo na shangaa shangaa tu huku jela. Hivi mama mdogo, sikiliza nikwambie. Wewe hapo unategemea tuje kukutembelea huku tunakwambia kitu gani? Si wewe unatumikia likifungo lako. Kwani mimi nilisema uwe mama mdogo? Eh? Si bora hata ungeniuaga mimi. Sasa si ukamua yule mpole mpole kabisa mwanao. Hivi mama mdogo, sikiliza kwanza nikwambie. Mama mdogo, wewe unakaaje huku? We Baba Dorian si alikuwa ni mume wako? Yaani Baba Dorian kule anagawa mapesa. Mama mdogo, sikiliza nikwambie. Baba Dorian anagawa mapesa. Yaani anatembea ametandaza mikono na miguu. Si unajua namna ambavyo mabosi wanatembea. Alafu umekaa huku unateseka mama mdogo. Yaani mama mdogo iko kichwa kimekuwa. Mama mdogo. Yaani nikikwambia iko kichwa chako kilivyokuwa. Mama mdogo. Na wewe una kichwa kama kirungu. Unajua angalia ilizepuka. Badala ya kubeba hizo pesa ambazo anagawa. Si ungechukua hizo pesa hata na mapeki ulete huku.
Nije nionge ama polisi niweze kutoka. Unakuta unaniambia Baba Dorian anagawa mapesa. Huyo Baba Dorian ni baba yako, ni baba yako mzazi, anakujua. Yaani sikiliza nikwambie wewe, wale watu wanakaa na wewe kwa sababu wanaona unaweza kusafisha sufuria. Yaani wao wamekugeuza ni kamseleleko. Yaani huko pale unatoa tu macho kama bundi majicho. Hakuna kitu chochote ambacho utaondoka nacho hapa mjini usipochangamka. Usipochangamka uondoke na kitu. Yaani utatoa macho na yalivyo makubwa na iko kichwa ambacho mama yako alipata shida wakati anajifungua. Angekupinya kidogo kikatoka kama pia. Mwangalie kwanza. Yaani wewe kitu unachokiwaza hata sijuagi ni kitu gani ambacho unakiwaza. Yaani ni bora hata ungeumbwa ni paka huko likawa linakunywa maziwa, afadhali hata lingefaidika huko tu. Eti anagawa mapesa na wewe uko masikini, umevaa siketi kama fuko la mashi. Sasa mamdogo, nibebe kwenye mabegi yapi? Wewe kwani ulikuja na begi? Mamdogo umesahau ulikuja na lile lifuko likubwa wanalita shangazi kaja. Mjini siendi lakini nataka kwenda, ndo ninavyoitwa. We mamdogo, sasa hizo pesa nitabeba huko sisi zitapasuka. Mamdogo, sikiliza nikwambie, twende tukaibe sisi wawili. Siondoke tu. Toroka bwana, twende zetu. Au mamdogo utaki? Utaki? Dodido, utaki? Haya.
Kaka, sijawahi kukuona hapa. We ni mgeni eh? Manake sasa hivi naona sura mpya mpya. Mmeajiriwa ama kuna kitu ambacho umekuja kukifanya hapa kaka? Samahani kwa kukuuliza hayo. Naona watu wengi wageni, halafu bado hatujapewa ile introduction ya mtu kuja. Kwa hiyo sio mbaya na mimi nikikuuliza nisije nikakupiga kikumbo huko ukasema jamani, huyu dada mbona ananipiga kikumbo? Kumbe nilitakiwa nikusalimie, ni mfanyakazi mwenzetu eh? Karibu sana. Wewe ni nani? Ni umeajiriwa? Ni mgeni ama ni mwekezaji? Eh? Manake umekaa kama kidosi, hiyo suti uliopigilia. Ye. Inaonekana ni ya bei ghali, ni ya kidosi kidosi kabisa. Jina langu mimi naitwa Zamira. Zamira ndo jina langu ninaitwa. Nimeachwa na baba na mama yangu, sasa hivi niko mwenyewe tu. Yaani sina hata mtu wa kukaa naye, niko tu mwenyewe.
Okay, sawa. Mimi naitwa Miraji, nimeajiriwa hapa, ni IT mpya wa hapa. Nafurahi kukufahamu, lakini waelekea wewe una maneno mengi sana. Haya, Zamira, tutakuwa tunakutana huko ofisini. Sio mbaya na mimi kuweza kukufahamu kwa jina Miraji. Miraji. Sawa basi, ngoja mi niingie ofisini kwa sababu ndo naanza kazi. Tutapatiwa utambulisho, kwa hiyo usijali, yawezekana bosi wenu yuko bize sana, utambulisho utapita. Lakini nimefurahi kwa wewe kuweza kujitambulisha tena, bwana Miraji. Miraji, usisahau Miraji inaitwa.
Miraji, nitakuona baadaye, tutazungumza sana. Naona hapa tunaweza tukaonekana muda na wakati wote, alafu hii ofisi na mambo mengi, yaani kuna vitu vimejificha ficha viko kwa ndani ndani. Kwa hiyo nitakuja tuzungumze. Miraji, mimi na wewe tunaweza tukawa marafiki wazuri sana sana, yani we ngoja tukiongea tutajua.